Afunuliwe Bwana Yesu. Afunuliwe Bwana Yesu. Mbona kama hamna amani ya Bwana? Amen. Umemsalimia jirani yako? Hebu msalimie jirani yako aliye wa kushoto wa kulia, mwambie afunuliwe Bwana Yesu. Mkaribishe, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Sasa unamkaribisha huku umekunja sura? Jamani. Mpe mkono au mpe mkono tu, sio lazima mshike, unampungia mkono, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Watu walio nyumbani mwa Bwana lazima wawe na furaha. Amen. Ukiona unakuja nyumbani mwa Bwana alafu bado una huzuni, bado una kinyongo, haipendezi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Nyumbani pa Bwana ni mahala pa furaha. Amina. Mahala pa nini? Ukija nyumbani mwa Bwana lazima uwe na furaha kwa sababu ndio mahala ambapo unakutana na Mungu. Amina. Mungu anajibu. Amina. Utakuwa una furaha. Sasa unakuja nyumbani mwa Bwana umenuna. Shida ni nini? Hebu mshangilie makofi mengi Yesu. Haleluya. Amina. Basi tuandike kichwa cha somo kinachosema kuushinda ulimwengu wa giza. Kuushinda ulimwengu wa giza. Kuushinda ulimwengu wa giza. Amina. Ulimwengu wa giza ni mfumo wa kiroho unaoongozwa na pepo wabaya na uovu na udanganyifu. Ulimwengu wa giza ni mfumo wa kiroho ambao unaongozwa na pepo wabaya na uovu na udanganyifu. Au unaweza kusema ni eneo la kiroho lililojaa nguvu za uovu na mapepo wabaya. Na unaweza ka definition ni tu fupi. Ulimwengu wa giza ni eneo la kiroho ambalo limejaa mapepo wabaya, ndio wanakaa humo. Amina. Kwa hiyo ninaposema kuushinda ulimwengu wa giza, sizungumzii tu ka nafasi fulani, nazungumzia eneo ambao hili eneo limejaa mapepo, limejaa mashetani, ndio wanaishi huko. Sasa ninapozungumzia kuushinda huu ulimwengu ambao umejaa hivi vitu ambavyo tumevisema hapa, mapepo na kila uovu wa namna hiyo, unawezaje kuushinda huu ulimwengu ambao umejaa giza na mapepo? Sikiliza sasa nikufundishe kitu. Ulimwengu wa giza hauwezi kuushinda kama tulivyozoea, yani kama unashindana na kitu cha kawaida, ni cha kawaida. Unashindana na serikali nyingine, unashindana na serikali ya kichawi, serikali ya giza. Hauwezi kuishinda kwa kulia, hauwezi kuishinda kwa kulalamika, hauwezi kushinda kwa kumlalamikia Mungu. Mungu, hata lini mimi nitatoka kwenye kifungo hiki? Ulimwengu wa giza, ili uweze kuushinda au uweze kushindana nao, inakubidi ndani yako wewe au inanibidi mimi na wewe kuweka mpango kakati au kuwa kamili, kuwa juu ya hizi nguvu, ya hii mamlaka, ili uweze kushinda. Amina. Yaani kwa lugha nyepesi, ili uweze kushindana na mtu yoyote mwenye nguvu, inabidi kwanza uwe na nguvu juu yake. Amina. Yaani huwezi kuingia kwenye mji au kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu. Siku moja Yesu alitoa mfano huu, anasema huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kwanza kumfunga yeye, halafu then ndo kachukua vitu vyake. Amina. Kwa hiyo ili ushindane na ulimwengu wa giza, inakubidi wewe uwe serious kiasi cha kumtafuta Mungu, ujitoe kwa Mungu kuanzia muda wako, kuanzia nguvu zako, ujitoe ili uweze kushindana na ulimwengu. Nimesema ulimwengu wa giza haushindani tu kwa kulalamika, kwa kuomba kidogo. Unashinda ulimwengu wa giza kwa sababu unazo nguvu za kuushinda ulimwengu. Amen. Kwa hiyo kabla ya kufanya kitu chochote au kabla ya kuanza kushindana, lakini nakubidi, inakupasa kuwa na nguvu kuliko ulimwengu wa giza, kwa sababu hauwezi kushinda au hauwezi ukapata matokeo. Na hata kama kupigana vita hauwezi ukapata matokeo ukashinda. Kwa sababu gani? Kuna mahala umepunguka kiroho, hauwezi kushindana na ulimwengu. Kumbuka ulimwengu huu wa giza Sio ulimwengu kama mwili wa macho unaona, mimi nataka nishindane leo na ulimwengu wa giza. Hapana. Ulimwengu wa giza huonekani. So kama kiwango chako cha namna ya rohoni huna nguvu kwa namna ya rohoni ya kuweza kushindana na huu ulimwengu, kuna mahala hautaweza kwenda, au kuna mahala utakwama, au kuna mahala utashindana kwenye hii vita lakini utapigwa, hautashinda. Kwa sababu gani? Hauna nguvu za kushindana na ulimwengu. Amina. Kwa hiyo nguvu ambayo naizungumzia sio nguvu ya kutengeneza mwili, ni ile mamlaka ya Mungu kuwa ndani yako. Amina. Mungu alimwambia Joshua, kusoma Joshua sura ya kwanza mstari wa 6, anamwambia uwe na moyo wa ushujaa. Amina. Uwe na moyo wa nini? Wa ushujaa. Kwa nini alikuwa anamwambia awe na moyo wa ushujaa kuwaongoza watu pamoja na vitu vyote ambavyo atakutana njiani anapokuwa anawapeleka wana wa Israeli wapi? Anawapeleka wapi? Kanaani. Kwa hiyo ili aweze kushinda mapito au vyovyote vikwazo ambavyo viko njiani, inambidi Joshua kumbe awe na moyo wa ushujaa, awe na moyo wa uhodari. Amina. Kwa hiyo kama hauna moyo wa ushujaa, hauna nguvu, hauwezi kushinda chochote cha ulimwengu wa giza. Kukichukua kitu chako ambacho kimetwaliwa au kimetekwa kwenye ulimwengu wa giza, hautakipata. Kwa sababu gani? Kuna mahala rohoni umepunguka, hauwezi kushindana, hauwezi kufanya vita. Amina. Kwa hiyo ili uwe na mamlaka ya kushinda, ya kuchukua vitu vyako, iwe na mamlaka ya kuchukua afya, ya kuchukua chochote ambacho cha kwako kimemilikiwa katika ulimwengu wa giza, ya kupasa uwe na nguvu rohoni. Amina. Na nguvu rohoni haupati tu kwa sababu unaomba kwa kulia, haupati kwa sababu tu unakuja kanisani Jumapili umekuja, ile nyingine uji. Haupati nguvu hizi. Inabidi uwe hodari katika kumtafuta Mungu, katika kuomba. Amina. Wanaoshinda ulimwengu wa giza ni watu ambao wa kulalamika. Mimi sikufundishi ili kwamba mimi sitaki kukutia moyo, nakwambia ukweli. Wanaoshinda ulimwengu wa giza, ili uweze kushinda bato yote kwenye maisha yako, inabidi cha kwanza uwe hodari ndani ya moyo wako. Amina. Kama huna uhodari, kuna mahala umelegea, shetani akuonee huruma. Na katika kushinda ulimwengu wa giza unabidi ujipange. Amina. Ujipange kiroho. Sio mtu yani unaomba leo kesho unaacha. Ni mtu uwe na mwendelezo wa maombi, yani maisha yako yote iwe ni mwendelezo wa maombi. Amina. Amen. Hebu mguse jirani yako, mwambie unaushinda ulimwengu wa giza. Mguse tu, mwambie ulimwengu wa giza unaushinda au amekushinda tayari. Anasemaje? Kwa hiyo kuushinda ulimwengu wa giza sio kitu ambacho cha kuangalia kwa muonekano wa kawaida. Kama rohoni kwako kuna upungufu, kuna Mungu atembee ndani yako, yani hauna Mungu kisawasawa, hauwezi kushinda ulimwengu wa giza. Kuna mahala utakwama au utapigwa kwa sababu umeamua kulala. Amina. Ulimwengu wa giza unashinda ili ushinde unatakiwa muda wa Mungu. Wewe unaenda na muda wa Mungu sawa sawa. Amina. Nimegundua watu wengi hawashindi ulimwengu wa giza kwa sababu muda. Unajua kutokutumia muda wa Mungu vizuri, muda wa kuomba, hauwezi kushinda ulimwengu wa giza. Kuna siku moja nikawa natafakari jinsi ya kushinda ulimwengu wa giza, kutokutumia muda wa Mungu vizuri. Mungu anakusemesha au saa 6 au saa 7 uombe, lakini unakuja kuomba saa 11. Ulimwengu wa giza hauwezi kuushinda. Ambao watu wanatakiwa kuushinda ulimwengu wa giza ni wale watu ambao wanaenda kwa muda. Unajua leo ni siku ya ibada. Amina. Unaacha vingine. Unajua leo ni siku ya ibada, unatakiwa uwahi kanisani. Amina. Watu ambao wanataka kuushinda ulimwengu wa giza ni watu ambao wako chapu, wako hodari, wanamsikia Mungu, wanatii kile wanachoagizwa. Amina. Lakini usipotii ukapoteza nafasi mbele za Mungu, ukapoteza nafasi, muda huo unaopoteza, ulimwengu wa giza wataukamata. Kuna mahala utataka kwenda au utataka kuvuka, hautavuka. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa giza ushakukamata. Amina. Watu wengi wamekamatwa kwa sababu gani? Kupoteza muda. Wewe fikiria kwenye maisha tu ya kawaida, ukipoteza muda wa kwenda kazini wewe unalala. Yaani muda wa kwenda kazini wewe unataka wewe uje ukoa mtu mwenye nguvu, mtu mwenye pesa, halafu unaamka kila siku saa 4. Halafu nyumbani unarudi saa 8. Wenzako tangu saa 10 washaamka, wanafanya kazi. Alafu jioni wanarudi. Alafu unataka kuja kushindana na mtu kama huyo. Hauwezi kushinda. Kwa hiyo kumbe kupoteza muda kuja kanisani, kupoteza muda kwenye kufanya kazi, kupoteza muda kwenye kufanya kazi ya Mungu, Unakuja sio kwa wakati ambao unatakiwa, unakuja kwa muda ulioamriwa. Ulimwengu wa giza utakutawala, utakukamata. Kwa sababu gani? Majira yako yatakuwa yamekamatwa na huwezi kufanya kitu chochote. Amen. Kwa hiyo jambo ambalo wengi au Wakristo wengi au watu wengi ambao ulimwengu wa giza umetawala, umekamata maisha yao kwa sababu ya kupoteza muda. Amina. Muda ambao ulitakuwa uombe ili upate ndoa, unaomba eti unataka kuolewa labda kesho au mwaka au labda mwezi wa 9, unaanza kuomba leo. Ulimwengu wa giza ukishakumaliza siku nyingi, kipindi tu uko mtoto, wakaanza kukamata majira yako, wakaanza kukamata nafasi yako. Kwa hiyo masuala ya kuomba, kumbe ili tushinde ulimwengu wa giza, ilikuwa inatupasa kila mtu saa yote muda wote awe mtu wa maombi, mtu wa kanisani, mtu wa mifungo. Amina. Kwa hiyo tunafunga wakati tuna shida imetukamata. Tunafunga kwa sababu tunapitia wakati mgumu. Tunafunga kwa sababu kumbe labda umeambiwa labda kwamba utakufa au unaona kuna ugonjwa fulani utakukamata. Ilitakiwa kumbe muda wote uweke uhusiano mzuri na Mungu ili jambo lolote linapokuwa linakuja au kukukamata maisha yako, ukute uko kwenye mfumo wa Mungu na ulimwengu wa giza usikufunike. Amen. Na ulimwengu wa giza hatushinde kwa sababu tu tunashinda. Tunashinda kwa sababu tuko hodari katika Bwana. Tuna nguvu za kushinda. Amin. Hatushindi tu. Kwani nikwambie kitu, ukitaka kwenda kupigana sehemu au unapigana vita yote inavyotokea, iwe baina ya nchi na nchi, lazima nchi hiyo iandae jeshi. Amina. Na jeshi lipewe silaha. Amina. Silaha za kila namna. Amina. Sasa unashindaje ulimwengu wa giza? Hata silaha mojawapo una. Unaendaje kupigana vita? Hata silaha mojawapo hauna. Nataka nibomoe, si nimekamatwa na wacha. Unabomoaje? Unabomoa kwa mikono. Kuomba hauombi. Ili uweze kubomoa, kurejesha vitu vyako vilivyopotea, kurejesha majira yako ambayo yamechukuliwa, ni lazima uwe na silaha za Mungu. Amin. Kwa hiyo silaha za Mungu sio zinatakiwa tu kila mmoja wetu aliyopo mahali hapa, aliyeitwa Mkristo, anayemwomba Mungu, anatakiwa awe na silaha za Mungu. Amina. Silaha za Mungu ndo zitaweza ili uweze kushindana na ulimwengu wa giza. Hatushindi tu kwa sababu tuna miili, tunakula. Hatushindi ulimwengu wa giza. Tunashinda ulimwengu wa giza kwa sababu tunayo silaha za Mungu, tunayo maombi ya kuomba. Amina. Yaani hapa maombi tu ukianza kuomba, hebu unaomba nusu saa. Unajua tu maombi sana sana tu ya kuombea chakula basi. Maombi mengine una. Unaanza kula ndo unaomba, umekalili kwa sababu unajua ni muda wa kula. Na isingekuwa tu chakula, hujui. Amen. Ulimwengu wa giza hauhitaji ushinde tu kwa sababu ya maombi ya chakula, kuomba dakika mbili, ya kuomba dakika moja. Amina. Unatakiwa ujae, yani moyo wako tu ukigusa. Tukiuangalia maombi tupu. Amina. Hebu tufungue kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6:10. Tufungue Efeso 6:10. Waefeso 6:10 tufungue. Tumefika wote Efeso 6:10. Au mjaiona? Hamna Biblia eh? Huwezi kushinda ulimwengu wa giza huji kanisani na Biblia. Sasa nyumbani unasoma nini? Kama kanisani huna Biblia, nyumbani je? Nyumbani unasoma nini? Tumefika Efeso 6. Nitasoma. Waefeso 6:10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amen. Mungu anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Paulo alikuwa anawaambia watu wa Efeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini hawa watu, kwa nini sisi tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake? Amin. Hauwezi kuwa kama mlegevu ukashinda ulimwengu wa giza. Amin. Watu ambao walegevu, mimi sizungumzi ulegevu tu hapo, unaweza kuwa mwembamba kama mimi hapa, lakini ukawa na nguvu rohoni. Amin. Sio kuwa mnene sana wewe ndio uko hodari, hapana. Kwa nini alikuwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana? Maana yake ni nini? Kwamba usipokuwa na uhodari ndani ya moyo wako, ndani ya roho yake, ni mtu dhaifu, ni mtu wa kulalamika, ni mtu ambaye hauna maombi. Hauwezi kushinda chochote, hauwezi kushinda vita ya namna yoyote ambayo ya rohoni. Kwa sababu gani? Kuna mahala umepunguka, umekuwa mdhaifu. Watu wadhaifu Katika roho hawawezi kushinda kitu chochote kiwatokea kwenye maisha yako. Amina. Hata wakinyang'anywa vitu ambavyo wanavyo ili waweze kuvitoa ambavyo adui amevimiliki, hawawezi kurejesha. Kwa sababu gani? Ni wadhaifu. Kwa hiyo sasa, ili uweze kushinda hivi vita, uweze kushinda ulimwengu wa giza, inakupasa au inakubidi rohoni mwako uwe na nguvu, uwe na mamlaka ya kushindana na mapepo, ya kushindana na wachawi, ili uweze kurejesha kitu chako. Amen. So kama kuna mahala umepunguka, kuna mahala unaona hakuna chochote kinachotokea kwako, uko dhaifu, hawezi kushinda chochote. Watu wadhaifu huwa hawashindi. Amina. Watu dhaifu huwa hawashindi chochote, hawawezi kufanya jambo lolote lenye maana likatokea. Amina. Ukishakuwa dhaifu hauwezi kufanya chochote, hauwezi kupewa nafasi ya aina yote, kwa sababu hautaweza kukaa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu huna uwezo. Amina. Kwa hiyo ili uwe na nguvu, maombi yanabidi yawe ndani yako. Amina. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amen. Mamlaka ya Mungu iwe ndani yako, uweza wa nguvu zake. Nguvu ya Mungu itembee ndani yako. Amina. Ili uweze kutiisha kila kitu. Yaani wewe unaomba. Waambia hapa kwenye maombi, kila mmoja ombi. Tuombe maombi ya vita. Mtu anaomba yuko hivi, maombi ya vita anaomba yuko hivi. Wewe. Yaani urejeshe kitu chako unarejesha hivi. Mtu ambaye akakunyang'anya hatima yako, nyota yako ishauzwa. Amina. Umeshafungwa na wachawi, halafu unaomba huko hivi, unaomba kwa ulegevu, hautaweza kushinda. Ni sawa sawa watu watakuwa wanakuangalia alafu na kucheka. Vita yote uweze kushinda, lazima uwe na nguvu, uwe na mamlaka ya kukoma ndicho kitu kikatoka. Amina. Lakini kama uko legevu, utakuwa kila siku unakuja kanisani, kila siku tu, kama unaona kama wengine Mungu anawajibu anawapendelea, kumbe umekwama wewe, hauna nguvu za kuweza kushinda. Amen. Hauwezi kumiliki chochote. Sema Bwana Yesu, saa hii ninavaa nguvu, ninavaa mamlaka, ninashindana na kila roho na kila ulimwengu wa giza uliokamata maisha yangu. Yaani kuna mtu anasinzia, hebu simama kwanza kwa miguu yako. Simama pale ulipo. Simama tu. Sema kwa jina la Yesu, ninauwasha moto, ninauwasha moto, ninauwasha moto, ninauwasha moto. Ulimwengu wa giza hauwezi ngoja kwanza. Hauwezi kushinda ulimwengu wa giza. Unawasha moto huko hivi. Unawasha moto gani huo unaowasha moto? Yaani moto upi ambao unataka kuwasha? Unawasha moto huko hivi. Hauwezi kushinda. Paza sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu ninawasha moto ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu, popote pale nilipokamatwa, nilipomilikiwa na zile nguvu za uharibifu, na zile nguvu za majoka, za mapepo, saa hii ninawasha moto, ninawasha moto, ninashindana na kila roho iliyosimama, iliyoinuka, iliyokamata nafsi yangu, iliyokamata roho yangu, naipasua kila roho ya uharibifu, napasua kila nguvu iliyoinuka, iliyosimama, iliyokamata hatua zangu, iliyokamata maisha yangu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, nawasha moto, nawasha moto. Hebu washa moto hapo, omba kwa sauti. Kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, nawasha moto sasa, na haribu kabisa kila misingi yote ya uharibifu, kila roho yoyote ya giza, yoyote yule aliyesimama kwenye ulimwengu wa giza, ninamkamata, ninamharibu kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto huo, omba kwa sauti, omba kwa mamlaka, omba kwa sauti hiyo, omba kwa mamlaka, omba kwa sauti hiyo, omba kwa mamlaka, omba kwa sauti hiyo, omba kwa mamlaka, omba kwa sauti. Sijasikia ukiomba kwa sauti. Acha kuomba kama unamwambia mtu, omba kama una omba kwa sauti. Hauwezi kushinda ulimwengu wa giza. Unafanya maombi ya kama unanong'ona. Ulimwengu wa giza unahitaji watu majasiri, inahitaji watu walio hodari. Washa moto huo. Hebu omba kwa sauti, yaani sauti yako haisikiki. Kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, na washa moto, inaharibu kila roho yoyote iliyosimama, iliyoinuka, iliyokamata ufahamu wangu, na shindana nayo kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tukae. Tukae, amen. Mpigie Yesu makofi mengi. Kwa hiyo ili kushinda ulimwengu wa giza inakubidi uombe, uwe ni mtu wa maombi. Amina. Hata nyumbani kwako omba kwa mamlaka. Yaani unaomba kama una, yaani wewe hawezi kukuachia hivi.
Bila maombi vitu haviendi. Sio ishu ya kuja kanisani kila siku, pamoja na maombi. Amina. Pamoja na mifungo. Amina. Amina. Wewe kuja kanisani kila siku lakini hutaki kuomba. Mimi naendaga tu kanisani, hawakuachi. Ulimwengu wa giza unatakiwa watu hodari. Ndio maana neno linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini sasa tuwe hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake? Kwa sababu hawa watu ambao tuweze kushinda huu ulimwengu, inatubidi tuwe na nguvu ndani yetu. Inatubidi tuwe na mamlaka. Hawawezi kutoka wakaachia nafasi zetu, wakaachia position. Yaani hawawezi wakaachia ndoa yako hiyo ambayo unaipigania. Amina. Bila kuwa na nguvu wewe. Unaweza ukaombewa kanisani, ukawekewa mikono, ukawa na nguvu, lakini wewe inakupasa mwenyewe kama mwenyewe uwe ni mtu wa maombi. Amina. Mkono peke yake hautoshi. Sawa, tunakuombea. Tunachofanya wewe, unachotakiwa kufanya wewe, uwe ni mtu wa maombi, uwe na nguvu mwenyewe. Tunachofanya sisi ni kukupush. Amina. Yaani vita ulio nayo unaweza ukashinda mwenyewe. Lakini kama unakwepa maombi, ulimwengu wa giza utakumiliki. Hautachukua vitu vyako ambavyo umenyang'anywa. Hautarejesha kila kitu chako. Mapoza hayatatoka. Hautaweza kufanya jambo lolote lenye maana. Hautaweza kuketi kwenye nafasi ambayo unaitaka. Unaomba kila siku Mungu akuketishe. Na Mungu haketishi watu ambao dhaifu. Anawaketisha watu ambao wana mamlaka ndani. Amina. Mungu anakuweka kwenye nafasi hiyo, alafu kesho kutwa upigwe. Ili Mungu akuweze kukutetea wewe ukoje? Nimesema kitu cha kwanza, uweze kushinda ulimwengu wa giza, cha kwanza mahusiano yako na Mungu yanatakiwa yawe vizuri. Unajua kwenye kitu chenye mahusiano, watu kuwa na mahusiano na Mungu ni kitu watu ambacho wanakwepa sana. Niwahi kusemaga siku moja, watu wanataka Mungu awapiganie, watu wanataka Mungu awatetee, lakini wenyewe kuwa na vitu vya Mungu hawataki. Yaani Mungu anataka mtu anakuja kanisani, anataka tu aombewe, anataka tu Mungu ambariki afanyaje. Lakini je, uhusiano wewe binafsi na Mungu ukoje? Amina. Yaani uhusiano wako na Mungu ukoje? Unawezaje leo hii ukampa mtu labda kitu, ukampa labda 100,000? Mtu mzima tu ushakuwa kama wewe. Mtu anakuja anaomba 100,000, alafu anaenda kununua tu pipi. Naomba nisaidie tu mtaji kwenye maombi sasa, mtaji wa 100,000. Lakini ukishampa mtu anaenda kununua pipi, alafu ni mtu mzima. Hivi utamuelewa huyo mtu? Hawezi? Sasa kuna muda itabidi tuwe tumekomaa. Yaani sisi tukomae kiroho. Yaani sio kwamba mimi kanisani nina miaka huo wa 30 niko kanisani. Alafu mbona rohoni ukoje? Mbona ushindi sasa? Amina. Mbona ushindi? Kanisani una miaka 4. Mbona ushindi sasa? Mbona umepunguka mahala? Inakuwaje mtu ambao unamjua Mungu unakuja kanisani kila siku, ambao unamtamka Yesu, alafu ulimwengu wa giza bado umekushikilia? Ina maana kuna mahala tumepunguka. Amen. Sasa hii ulimwengu wa giza usitumiliki. Vitu vyote ambavyo vimesimama tunaweza kuvishinda kwa maombi. Tunaweza kuvishinda kwa sababu tumetambua sisi ni nani? Ni wana wa Mungu. Amin. Mungu ametoa ahadi nyingi. Na usije ukasema kwamba kwa ulimwengu wa giza kwa sababu umekufunika Mungu hayupo. Amin. Mungu yupo. Mungu ametupa, ametoa ahadi nyingi. Ametoa ahadi nyingi, ametupa uweza kukanyaga nge na nyoka. Amin. Mungu kashatupa kila kitu. Sisi wenyewe tumejichanganya na michanganyo. Ndio maana tunasema ulimwengu wa giza una nguvu. Hauna nguvu. Sisi hatujakaa katika mfumo wa Mungu ili tuweze kushinda. Amin. Yaani sisi tumeondoka katika mfumo wa Mungu, tuko kwenye mfumo wa shetani. Ndio maana ulimwengu wa giza unatutawala, unatumiliki. Lakini mtu mmoja akiamua siku ya leo akasema mimi nakaa kwenye mfumo wa Mungu, ulimwengu wa giza hauwezi kukushikilia. Amin. Vitu vyote ambavyo unaona vinatokea, vitu vyote ambavyo vinatushika kwa sababu tu hatujakaa kwenye mfumo wa Mungu. Tuko nje ya mfumo wa Mungu. Na mtu yoyote akikaa nje ya mfumo wa Mungu, ujue ulimwengu wa giza utamkamata. Amen. Mapepo yatakuwa ndo ndugu zake. Yaani unaombewa leo, baada ya wiki mbili wanakukamata. Kwa sababu gani? Hauko kwenye mfumo wa Mungu. Mtu yoyote ambaye yuko kwenye mfumo wa Mungu, huu ulimwengu hauwezi kumtawala, hauwezi kukamatwa na kitu chochote. Kwa sababu gani? Unaye Mungu, unaye taarifa yoyote ambayo itakuja kwako lazima uipate. Amen. Tusome Luka 10:19. Fungua Luka 10:19.
Tumefika Luka 10:19. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Amin. Kwa hiyo kumbe tumepewa mamlaka, tumepewa amri, amina, ya kukanyaga kila kitu chochote cha uharibifu ambacho ulimwengu wa giza wanatuleta kwetu. Tumepewa mamlaka sisi ya kuharibu. Amina. Sasa mtu ambaye amepewa huyu mamlaka, angalia, ambaye huyu mtu amepewa mamlaka, inakuwaje sasa anatawaliwa na ulimwengu wa giza? Kwa hiyo kumbe, kwa lugha nyepesi, ulimwengu wa giza hautakiwi kututawala. Ukisema kwamba mimi yani mikono yangu imefungwa, yani mimi yani nimeshafungwaga siku nyingi sikamati hela, au mimi yani siwezaga, hapana. Tushapewa mamlaka. Hasa mamlaka ambayo hii tumepewa, mbona haifanyi kazi? Jibu linakuja, kumbe tumetoka kwenye mfumo wa nani? Wa Mungu. Hii mamlaka haiwezi kutenda kazi kwa mtu yule ambaye hana uhodari ndani yake. Nimesema hii mamlaka haiwezi kufanya kazi kwa mtu anayelia kila siku. Hii mamlaka haiwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye anakwepa maombi. Amina. Kwa hiyo mtu anayekwepa maombi, iwe kanisani, iwe nyumbani, ukifika wewe muda wa maombi, wenzako wanaomba, wewe unaingia hivi. Wewe mamlaka hii hauwezi kuipata. Kwa hiyo ili upate hii mamlaka inakuhitaji maombi. Na maombi huombi tu kwa sababu unapitia hali fulani. Unaomba kwa sababu ni mwendelezo wa kila siku. Unajua kuna watu nimefanya research wanaomba tu pale changamoto zinapokuwa nyingi, mtu ndo anazidisha maombi. Na wengine wanakuja kanisani mambo yanapokuwa mabaya. Amina. Yaani mambo yakishakuwa yamekuwa mabaya, sema yani bwana tu nikimbilie kanisani. Muda ambao mambo yamenyoka haji. Muda ambao mambo mazuri haji. Mungu akishambariki anaambia Mungu, hebu kaa kwanza hapa, ngoja mimi niendelee. Sasa pale mtu anatoka kwenye mfumo wa Mungu. Amina. Kuna mtu ananielewa hapa? Eh? Mimi sikutii moyo. Yaani mimi ndo hivi hivi tu. Mimi sikutii moyo kwamba sijui usipoomba Mungu ataonekana sijui anafanya. Hapana, mimi sikutii moyo. Nakwambia ukweli. Ili uwe ndani ya mfumo wa Mungu, ili uweze kukanyaga. Hivi unafikiri kukanyaga, umepewa mamlaka kukanyaga nge? Yaani mtu anayekanyaga ni mtu wa kawaida huyu? Lazima ni jasiri, lazima ni hodari. Amina. Sasa watu wamepoteza uhodari, wamepoteza ujasiri. Hata neno la Mungu, hata kuomba, wamepoteza ujasiri hata kwenye dada mtu. Yaani anaweza kawa pale yuko mtu, Mungu kampa neema tu, kajenga, anaishi kwake. Lakini hata maombi anayofanya, yaani mimi naomba tu kwa sauti ndogo, sawa, ili wasinisikie majirani. Wewe unasemaje? Wasikusikie kwa sababu gani? Yaani anaogopa kuomba tu maombi ya vita ili wasije wakamsikia. Wasije wakasikia, mbona wenzako wanajulikana mtaa mzima kwamba ni pale usicheze. Wenzako wanajulikana, ulimwengu wa giza wanajulikana. Yaani wewe unataka kujulikana, yaani mimi nataka ni yaani anaenda kanisani, Biblia yake kaificha ili asionekane. Yaani ameficha tu Biblia tu. Mimi nataka wasijue kama naenda kanisani. Sasa unataka wajue unaenda wapi? Huyo mtu anashinda ulimwengu wa giza. Huwezi kushinda. Kama tu huku nje unaonekana hivi, je, kwenye kuomba huko ndani kukoje? Huyu mtu ni amezoofika, haelewi anachofanya ni nini. Amina. Kwa hiyo leo ninataka kila mmoja akirudi nyumbani afanye maombi, amen, ya kufanya vita ili aweze kutoa vitu vyake katika ulimwengu wa giza. Kwa sababu gani? Uwe jasiri, ujasiri na unavaa kwa maombi. Nimesema unatakiwa uwe uvae silaha za Mungu, uwe nazo. Tukisoma ile Waefeso 6 kuanzia 11, tufungue Waefeso 6:11 ile. Turudi Waefeso 6:11, nikwambie silaha ambazo utakuwa uwe nazo kwa haraka. Waefeso 6, tumefika? Tumefika eh? Amina, mmefika au hamjafika? Haya, soma 11 ile.
Waefeso 6:11 anasemaje? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Amin. Kwa hiyo kumbe pamoja